Takribani watu 37 wameuawa katika shambulizi la bomu lililofanywa na Israel katika shule inayosimamiwa na UN katika ukanda wa Gaza, ambao jeshi la Israeli linadai lilikuwa ni maficho ya kundi la wanamgambo la Hamas. Shambulizi baya lililowaua watu 37 limetokea wakati wapatanishi wa vita vya Gaza ambao ni Marekani, Qatar na Misri wameanza tena mazungumzo yenye lengo la kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na kuwaachilia mateka katika vita hivyo ambavyo vimedumu kwa takriban miezi 8. Jeshi la Israel limesema limewaangamiza wanamgambo kadhaa katika shambulizi hilo waliokuwa ndani ya shule hiyo inayosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA katika eneo la Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza. Israeli inawashutumu kundi la Hamas na washirika wake huko Gaza kwa kutumia shule, hospitali na miundombinu mingine ya kiraia ikiwa ni pamoja na vituo vinavyoendeshwa na UNRWA kama vituo vya operesheni zake, madai ambayo yamekanushwa na kundi hilo la Hamas. Jeshi la Israeli limesema leo kuwa afisa wake mmoja ameuawa katika eneo la kaskazini ambapo vikosi vyake vinahusika katika mapigano ya mpakani ya karibu kila siku na kundi la wanamgambo la Hezbollah nchini Lebanon. Katika taarifa hiyo, jeshi limesema kuwa mwanajeshi huyo alitambuliwa kwa jina Sajenti Rafael Kaudas mwenye umri wa miaka 39 aliuawa baada ya droni mbili kurushwa kutoka Lebanon kuelekea katika mji wa Hurfeish nchini Israel. Kulingana na jeshi la Israel, tangu mapigano kuzuka kati yake na kundi la Hezbollah baada ya kuanza kwa vita katika ukanda wa Gaza, idadi ya wanajeshi wake waliouawa imefika 15 pamoja na raia 11. Kevin Sewe, Mwanzo TV.